Nashindwa kuelezea nielezee nini, shukrani zangu nizitoe vipi? Itoshe tu kusema asanteni sana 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 sana. Nashukuru sana sana. Mimi sina cha kuwalipeni, ila Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio atajua cha kuwalipeni. Kwa hakika mmenitendea wema, nahisi hata nashindwa maneno ya kusema niseme nini. Na mvua hii, hali ya hewa hii, lakini mmetoka majumbani kwenu nyinyi, mmekuja kuungana na mtumishi wenu, mbunge wenu. Kwa hakika nashukuru sana. Hili si jambo dogo, unaweza ukalichukulia kwa udogo hivi kama unaliona, lakini sio jambo dogo. Waswahili wanasema, watoto wa mjini wanasema, kina cha bahari huwezi kukipima kwa kidole. Shehe wangu, nadhani ummati Muhammad ulioona hapa sio kawaida. Mimi sikutegemea kwamba wangehudhuria watu wengi kiasi hiki. Na nyinyi mashehe mmesema kwamba ili ujipime basi uwe na shughuli kama hii. Nimeamini ina watu. Mwenyezi Mungu awajaze jazaa njema.
Amina ya Rabbi.
Yule aliyetoa mguu wake kutoka nyumbani kwake kufika hapa, basi naamini Mwenyezi Mungu hatamkosesha. Na namuomba Mwenyezi Mungu akitoka hapa amfike salama.
Amina ya Rabbi.
Ndugu zangu, wameongea maneno mengi sana mashehe wangu. Sitaki niende kwanza kwenye siasa, nataka twende. Nia na madhumuni ni kuombea wazazi wetu dua. Naamini dua hii haijafikia wazazi wangu tu, hata wazazi wenu. Kwa sababu nimealika dua hii kama mtumishi wenu ili muje kwa ujumla angalau tuombee wazazi wetu wote dua. Naamini kila mtu ameniulizia, amemuulizia mzazi wake dua. Ndugu zangu, nawiwa maneno ya Mungu anasema, nadhani mashehe wangu mmeongea kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, waja wangu, naona mnaenda kombo, mnaenda huku na huku, hamuelewi kwamba mkae wapi. Basi nikawaletea kiigizo chema, naye si mwingine ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi natamka kwamba shehe wa wilaya ni uswatun hasana, ni kiigizo chema. Shehe Saidi kutoka bara ni uswatun hasana. Shehe wa Mombo yuko wapi? Shehe Hassan wa Mombo ni uswatun hasana. Shehe mashehe wote wa kata, watu wote waliohudhuria hapa ni uswatun hasana. Kwa nini naongea hivyo? Kwa sababu wote ni kiigizo chema. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema nimewakabidhini nyinyi watu wangu. Kila kiongozi ni mchunga na kila mchunga atakuja kuulizwa juu ya alivyomchunga. Ndugu zangu, niendelee kusema na washukuru sana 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 sana. Baada ya kusema maneno hayo, niingie kidogo sasa kwenye siasa. Wamesimama wengi hapa, kina ndugu yangu Juma, mwenyekiti wa chama wa kata ya Ubiri, mwenyekiti wa Lushoto, mwenyekiti pia wa Gare hii na wengine wengi ambao wameongea hapa. Ndugu zangu, nataka niwahakikishie kwamba hatuko kwenye kampeni. Mimi mbunge wenu niko kwenye utekelezaji wa ilani. Wakati wa kampeni bado. Si unaelewana? Maana watu wengi ndio maana wanapita pita huko wanafanya kampeni. Wale wanafanya kinyume na taratibu. Lakini mimi niko kwenye utekelezaji wa ilani. Mtakuja kuniuliza nyinyi kwamba miaka 5 iliyopita umefanya nini? Kwa hiyo kwa sasa hivi ndugu zangu, ni wajibu wangu niwatumikieni nyinyi.
Naam, naam, naam.
Tuko katika kutekeleza ilani. Maana ukishashinda ubunge, rais mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuja kukabidhi ilani. Tunaelewana? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukishakuwa mbunge anakuja kukabidhi ilani, anakupa kwa mkono wake.
Kwamba msaafu huu hapa, nenda sasa ukautekeleze huu. Ndio maana viongozi wenzetu wa chama, watu wetu wa chama, wenye viti wa chama, makatibu wa chama wa matawi, wa nani, wenye viti wa matawi, wa makatibu wa matawi, hawa sasa ndio wasimamiaji wa ilani ambao mimi ni mabosi wangu. Kwa hiyo Juma yule ameongea utani utani hapa, lakini mimi ni bosi wangu.
Naam.
Mwenyekiti wa kata ya Gale ni bosi wangu.
Naam.
Kwa hiyo anapoongea kitu pale ni amri kwangu.
Naam.
Kwa hiyo mimi niko katika jamani kutekeleza ilani. Wanaopiga kampeni ni wale wanaopita pita wanajificha huko. Mimi ni mgongo wa nani hii? Wa sijui wanaita mgongo wa nini hata nimesahau. Ndio, sikifisha mpamwe mpanga. Natakiwa nionekane kwa wananchi wangu, niwatumikieni nyinyi. Kwa sababu niliwaahidi kwamba jamani, nipeni kura, nitawatumikia utumishi uliotukuka tena wenye uadilifu mkubwa, lakini huku nikiendelea kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Ndugu zangu, niendelee kuwashukuru. Lakini pamoja na hayo, mwenyekiti wangu ametaja baadhi ya mambo, na pia kuna watu ambao hawajatambulishwa. Walimu wangu wakuu wako hapa, pia kuna wawakilishi wa wakurugenzi pia wako hapa, na sista narudia kumtambulisha Sista Majilisi wa Kifungilo. Jamani, nataka niwaambie yule sista ni msaada mkubwa sana katika kutekeleza ilani, amesaidia sehemu kubwa sana. Anajenga hosteli pale Masange Juu pale sekondari Masange Juu, hosteli ya ufadhili huyo. Na sio hilo tu, ameshafanya mambo mengi sana. Hata ile shule ya Makaka kule ile zahanati amejenga yeye. Ndio namshukuru sana, Mungu amjaze jazaa njema sister. Ndugu zangu, mambo tuliyofanya ndani ya jimbo la Lushoto ni mengi, ni mengi, ni mengi. Nikiyataja hapa tutakesha ndugu zangu. Niwape tu machache ambayo labda ni haya ya wiki kama mwezi mmoja uliopita, niko bungeni, nimekuja na bilioni 8 ndani ya jimbo la Lushoto.
Naam. Mashallah.
Bilioni 8 ndugu zangu, ambazo utekelezaji unaendelea mpaka sasa hivi. Na hizo ndo pande kama mbili tu, afya na elimu.
Naam.
Pale nadhani umeona pale Nguru pale tunajenga shule ya milioni 600, zimewekwa milioni 470, bado milioni 130 ambazo zitakuja kwa ajili ya vifaa. Shule kule kule wanaita Mbwei kule, shule ya milioni 250, shule mpya inajengwa kule. Bado tunaenda kujenga shule ya msingi ya milioni 400 kule Makanya, shule ya msingi hiyo. Tunaenda kujenga shule ya msingi napo pale Mchangai Kwekanga milioni 375.
Mashallah.
Bado kuna afya Lushoto pale tunamwagiwa milioni 900 kwa ajili ya kukarabati hospitali yetu ya wilaya. Nadhani mwenyekiti wa chama wa kata ya Lushoto amezungumza. Bado kuna jengo la mama na mtoto pale ambapo ina maana mkoa mzima wa Tanga halipo.
Mashallah.
Tunaenda kuhamisha mama zetu walipata tabu kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi mambo yanakuwa mazuri kabisa. Bado barabara zetu ndugu zangu zinatengenezwa kwa kasi sana. Nadhani nyinyi wenyewe ni mashahidi. Kuna sehemu walikuwa wanaita Mheshimiwa nani Ustadhi Hassan ametaja Kaloi kule kwa lei, ilikuwa haipitiki, hata pikipiki wewe ilikuwa haipiti. Mshai alikuwa ananiuliza kila siku, anampigia simu kila siku, bwana, barabara yetu vipi? Nikamwambia ndugu zangu tusubiri, tuwe na subira. Lakini sasa hivi kama vile unaenda Dar es Salaam.
Mashallah.
Kuna barabara pale Kindoi pale inatoboa kwenda Baga. Ndugu zangu, barabara inatoboa sasa hivi kwa sababu TARURA sasa hivi ni moja, yaani wilaya kiTARURA sasa hivi ni moja. Kwa hiyo hakuna Wabumbuli wala Lushoto wote. Kwa hiyo barabara ilikuwa ambayo haitoboki, sasa hivi itatoboka ile kutoka pale Kindoi pale kwenda Baga pale. Kwa hiyo mambo safi. Kuna barabara ambayo inaitwa Mavului kule, kutoka ambayo kwenda Mavului kule juu kule, ilikuwa ni mtihani ndugu zangu. Wananchi wa Mavului walikuwa wanampigisha kelele kila siku, lakini sasa hivi mambo safi kabisa. Hata wazee wangu nadhani wanatoka maeneo hayo, na ndio maana kwa raha nikawaalika nikawaambia, jamani, hebu njoni mwatumbuize wazee, shehe wa wilaya aone mambo.
Mashallah.
Nadhani mmeona wenyewe mambo. Sio hivyo tu, Mwenyekiti nani, Mheshimiwa diwani ameongea mambo mengi sana. Nadhani pia hawa madiwani mashahidi. Ndugu zangu, nataka niwaambie, wananchi wangu, nataka niwaambie, hakuna kata ambayo haina mradi wa kuanzia bilioni 1 kwenda mbele. Kama ipo kata asimame aongee jinsi mama alivyotoa fedha. Kila kata ina zaidi ya bilioni kwenda mbele, bilioni 1 kwenda mbele. Kuna barabara yetu ya muda mrefu sana ambayo ilikuwa inaanza Mlalo pale Ngwelo kuja Mlola kwenda Makanya mpaka Mtoni Bombo, Milingano Mtoni Bombo, ambayo ina maana ile inapita zaidi ya majimbo 4. Ile upande sehemu kubwa na maana upande wangu, ile imetengewa bilioni 3 na pointi ambayo haijawahi kutokea. Sasa hivi ina maana watu wa Makanya, watu wa Mlola wanakula samaki za Tanga za leo leo, kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Kwenye masuala ya umeme, sasa hivi vijiji vyote vina umeme isipokuwa bado vitongoji na vitongoji.